Kama ile eneo ambao ni asilimia 15 ambao majengo yote yamejengwa, ile ni eneo langu ambayo mimi nilikuwa nalilima tangia mwaka 1980, nilikuwa nalima sehemu ile pale. Basi limechukuliwa, hatujaweza kupewa fidia tangia 2018, tukaahirishwa kwamba tutapewa 2019, hatupewa. 2020 vile vile imeahirishwa kwamba hatukupewa. Mpaka hivi leo tunapigwa dana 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 dana. Hivyo tunashukuru kwamba ujio wako wewe leo tutapata ardhi yetu, tutapata fidia zetu. Tunashukuru sana kwa ujio.
Mwezi mmoja waje washughulikie migogoro iliyoko hapa, na wataweka kambi hapa kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zimebaki na ambazo hatujazijibu. Kamishna, naomba usimame wakufahamu na nadhani wakufahamu. Huyu mama hapa ataleta timu yake, yuko Mbozi kwa maana ya ofisi ya ardhi mkoa. Nimemwagiza walete timu yao hapa. Ile migogoro ambayo haikupata fursa kusikilizwa hapa ataisikiliza, na ile ambayo nimeelekeza ifanyike na ikamilike lazima ataisimamia. Mimi hapa napoongea, huyu ni bosi wangu, nyinyi ni mwakilishi wenu, lakini mimi ni bosi wangu. Sijui kama mnalijua hilo. Maanake kule bungeni tuna kamati zinazotusimamia. Sasa huyu ni mjumbe wa kamati ambayo inasimamia wizara yangu. Kwa mimi siko tayari kuona naagiza mambo alafu hayafanyiki. Kwa hiyo kamishna, kaa hapa, hakikisha hili swala limefanyiwa kazi na limetekelezwa kwa wakati kama tulivyokubaliana.